Silaha iliyoundwa kwenye eneo hili la Inyala inayodhuru Watanzania, hizo silaha siku ya leo tunazitangazia hazitafanikiwa.
Kila siku anasikia Mbeya, kila siku anasikia Mbeya, alafu Mbeya ndo kuna wachungaji wengi Tanzania, kuna mashehe wengi, tuko mahali hapa. Mungu wetu wa mbinguni leo atatusikia.
Na kwetu sisi viongozi wa imani tuna wajibu wa kuombea yote hayo, miundo mbinu pamoja na vyombo vya usafiri. Limetuleta hapa kama viongozi wa dini wa imani tutimize wajibu wetu, na hasa tuiombee serikali yetu pia iendelee kutimiza wajibu wao ili kwa pamoja tuweze kukomesha ajali mahali hapa.
Jinsi tulivyofanya mwaka ule kule Mbalizi kama alivyosema mkuu, na mwaka huu tunafanya hapa, tunaamini kwa uwezo wake Mungu jambo hili litakoma.
Tunakataa kabisa kwamba roho za wanadamu ambazo zimeondoka basi iwe ndiyo mwisho. Tunaomba ajali zikome katika eneo hili.
Na inaweza ikawa ni mwarobaini wa ajali hizi zisitokee tena. Na sisi kama jeshi tumejipanga vizuri pamoja kushirikiana na wenzetu wengine wa vyombo vingine vya kiserikali. Kama unavyoona TANROADS wameweka mpango kazi, wanatengeneza kule chini, huku juu kumeshatengenezwa, na sisi kama jeshi tumeweka mpango kazi, askari wetu wako pale, tuna maveko inspector wanakagua magari usiku na mchana, tumeweka beria, tunawasimamisha watu. Katika beria yetu tunapitisha magari kwa awamu. Kuna muda tunapitisha magari makubwa tu, kuna muda tunapitisha magari madogo yanachanganyika na mabasi. Lengo la kufanya hivyo katika hichi kipande cha kama kilomita 10 sasa zimebaki 10, 11 hivi, ni kuhakikisha kwamba ajali ikitokea ule muda yanapofuatana magari makubwa, inakuwa hakuna magari madogo na magari ya abiria, madhara yanakuwa madogo.
Leo tunamimina damu ya Yesu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Yesu, Yesu, ingilia kati.
Tunasadiki na kuamini kwamba katika damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, umelikomboa eneo hili. Ndugu zetu hawatapotea wala sisi hatutapotea.
Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard.